Kadhaa zikiendelea kushuhudia kurejelewa ama kurejelea shughuli zake za kawaida pole pole, maafisa wa afya kutoka kaunti ya Kiambu walitenga siku nzima hapo jana ili kupuliza dawa katika hoteli nzima ya Riverside baada ya kuyatekeleza matakwa yote na maagizo yaliyotolewa na serikali. Haya yanajiri wakati kaunti ya Kiambu imeripoti visa 9 vya virusi vya COVID-19. Wakurugenzi wa hoteli walielezea imani yao kwamba biashara itarudi kama kawaida licha ya kwamba wamewaachisha kazi mamia ya wafanyikazi wao.
Naitwa Wycliffe Magalasia. Mimi ni general manager hapa Riverside Hotel. Tangu hii ugonjwa ikuje hii ya COVID-19 corona imetu affect sana, ndio tukachukua hatua, tukafuata masharti ya serikali, tukaenda kupimwa. Baada ya kupimwa, ndio mnaona sasa tunapiga dawa hapa ili tuweze kufungua. Tuko na space na pia tuko na mifereji, tuko na water points za watu kunawa, tuko na hiyo unasikia hiyo 1 meter distancing back to back, hiyo yote tu, hata vile ukiangalia unaona kiwanja yetu ni kubwa sana.
Wafanyikazi wetu tumesimamisha watu kama 30. Alafu upande wa kulipia rent bado tunaenda loss.
Tumejaribu kucomply na ile masharti tulikuwa tumeambia tutimize. Nimeshapeleka watu wangu wakapimwa na wote wako sawa. Sasa tulikuwa tunangojea hiyo watu wa kutupigia dawa na wametupigia kila mahali wamepiga, na niko satisfied wamefanya kazi vile inahitajika. Ningewaomba kwa sababu tunakaa 14 days alafu tunarudi huko, ningewaomba wailete huku kwetu, hata kama ni hapa kwa kaunti Kiambu, ili vitu kama hiyo siku 14 ikimalizika, badala ya kwenda kushughulika huko, tunaipata hapa karibu.